Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Naitwa Edita Shigela
Gera. Daidita, una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 19.
Una umri wa miaka 19. Bwana, habari ndo kama hivi zimesambaa, watu wanaongea. Unajua maneno ya watu ni mengi, lakini mimi nilikuwa nataka nithibitishe kutoka kwako juu ya hizi habari tulizopokea ya kwamba wewe umejifungua jiwe. Je, unathibitisha kwamba ni za kweli
Ndiyo,
kwamba umejifungua jiwe? Ilikuwaje? Ni nini? Yani ulikuwa ni mjamzito? Yani ilikuwaje mpaka inafikia hatua wewe hapo unajifungua jiwe?
nilikuwa nikisikia maumivu ya tumbo kila saa, nasikia tu maumivu ya tumbo, kitu kinakuja kinatuna chini ya kitovu, tumbo linaumuka tu lenyewe, sijui tatizo ni nini. Kuja kutokea jana, nilikuwa pale gengeni, ndio nikashtukia tu kitu kinapasuka, maji yanamwagika. Ila nilipofika hapa kanisani ndo nikajifungua hilo jiwe.
Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida au ni hali ambayo iko associated na mambo ya kishirikina, ni mambo ya imani?
Hayo mambo yalikuwa yanashirikiana na ushirikina wa kichawi. Niliambiwa nisipoimaliza hii kazi basi watanipa adhabu ya kuniwekea jiwe tumboni. Ndio ikawa hivyo, wakawa wameniwekea jiwe tumboni. Nilivyoshindwa kazi, nilikuwa nimetumwa kwamba nikishafika hapa niangamize kanisa zima au nimwangamize mchungaji au mzee wa kanisa.
Kwa hiyo ulivyoshindwa ndo wakakupa hiyo adhabu ya kukuwekea jiwe tumboni.
Ndio walinipa tu hiyo adhabu. Ila jana wakati wanaomba nilimuona kama bosi wangu hivi anakuja, lakini sikumtazama. Nikaendelea tu, yani kichwa kikaanza kuniuma, nikaanza kusikia yale maumivu, wakaomba maumivu yakaisha, bado ndio ikawa hivyo.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo saizi unajisikiaje?
Najisikia vizuri, ila sio vizuri sana maumivu, yani nakuwa nasikia maumivu ndani ya tumbo, nakuwa nasikia maumivu sehemu za asili, nasikia maumivu, yani hata sielewi mimi maisha yangu yatakuwaje.
Mimi naitwa Doi Shigera, nimetokea Geita Mwatulole Center. Na kipindi tuko Geita hapo, mimi baba alikuwa ananilazimisha nifanye naye mapenzi, babangu mzazi.
Doi, kabla hujalazimishwa kufanya mapenzi, hapo una umri gani?
Niko hivi hivi, make mama alituzaa akafariki, alituacha bado wadogo.
Aha, sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi tuna miaka 19.
Mhm.
Ndio tulivyolelewa hivyo tukakua. Baadaye mama akasema kwamba mmekuwa sasa hivi, baba ndo alipiga simu akasema mimi nataka watoto wangu. Huyo mama akasema mimi nataka 200,000 niliowalelea hao watoto. Huyo mama akasema, mama huyo akasema kwamba mimi nataka 200,000 ya kuwalelea watoto. Baba akasema hivi, mimi ngoja, mimi nataka tu watoto wangu kwa sababu hiyo ni damu yangu. Mimi siwezi nikaacha damu yangu kwa hivi hivi au nikulie wanako. Huyo mama ndo akatuachilia akasema nendeni, mimi Mungu ipo siku atanilipa. Tumeenda.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Huyo mama ni nani? Ni mama yenu au ni mama gani?
Ni mama wa kambo aliyotulia anaitwa Nusiata, anafundisha sekondari.
Alikuwa anawalea nyinyi?
Na hivyo tulivyoenda kwa baba ndo akaanza kutufanyia hayo. Mimi baba akanilazimisha eti nifanye naye mapenzi, mimi nikakataa. Ni mganga wa kienyeji.
Ilikuwa lini?
Ni siku nyingi ndio tulikuwa hata bado hatujaja huku. Ndio
Mlikuja huku lini?
huku tulikuja siku nyingi tu, ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ni mwaka huu.
Ndio tumekuja. Baba ndo akasema kwa kuwa umekataa usifanye na mimi mapenzi, sasa dada yako namuingilia kichawi. Akambebesha mimba dadangu ya kwanza, akazaa mtoto mwenye meno. Huyo mtoto alivyozaliwa na meno hajalia wala hali, mtoto wa nyuma. Nikamwambia mama yake, mbona mtoto umezaa hali? Ndo akaniambia labda nimezaa mtoto ambaye sio. Baba akasema, baba hapo ameshafariki, akasema dadangu akasema kwamba we mdogo wangu, mi huyu mtoto niliozaa sidhani kama ni mtoto. Ndio baba hapo mimi akaniachia ulisi wa uganga. Alivyoniachia na dadangu ndo akamwachia ulisi wa uchawi. Alivyoniachia dadangu alio watu 12. Na alikuwa anataka nitoe kafara mimi. Dadangu moyo wake ukasita, akasema siwezi nikamtoa mdogo wangu kafara, na nitaishi na nani nikimtoa mdogo wangu kafara? Tumetoka.
Pale ipo siku sasa mimi nakuja huku, mimi nilikuwa nimeenda kufanya kazi pengine. Nimeenda kufanya kazi pengine na kuja kuambiwa kwamba dada yako ana tatizo hili na hili. Mambo mengine mimi nilikuwa siyajui. Kwamba ameoa watu wangapi na watu wanaokaa nao ni wangapi. Ndio alikuja kuniambia, huyo mama anayofanyia kazi alikuja kuniambia kwamba dada yako ana tatizo hili na hili, akiwa na tulikuwa tunamuombea tumbo linaumka, na alimbebesha mimba ya hilo jiwe na alimwekea tumboni. Na maana sisi mizimu ya mama na ya baba inatufuatilia. Tumetoka pale alivyombebesha hiyo mimba ndo akaja kujifungua hilo jiwe. Sisi tulikuwa, mimi yani nilikuwa sijui kama analo. Jana ndo akaanza kuongea hapa, mimi nikawa siamini. Na mimi nikasema huyu anawadanganya tu, ila tumekuja hapo stand hapo usiku, chupa ikapasuka ndo akajifungua hilo. Alivyojifungua tukamleta hapa kanisani kumuombea. Na mimi nikasema, tukaulizwa maswali, na uchawi mliuanzaje? Na uchawi aliwapa nani? Aliwafundisha nani? Na mimi nikasema uchawi alitupa baba na ulisi akaturithisha. Na maana uchawi kila siku dadangu alikuwa anautumia. Na maana tulikuwa tunagombania cheo.
Mlikuwa mnagombania cheo. Umesema
Mwingine ana tatizo la kuwa anapoteza nguo ndani hivi, kichwa kinamsumbua, ndo akaja mimi nikawatibu. Nikawapa na dawa ya kuwa anatumia.
kwa hivyo vitu unavyo
Ninavyo nyumbani.
nyumbani Geita au huku?
Nyumbani Geita.
Sasa hizo shughuli unazifanyia wapi? Ukiwa Geita au ukiwa Mwanza?
Nilikuwa nazifanyia kule. Na maana vile vitu kipindi wanatuambia twende tuje tufanye kazi huko tuliviacha.
Na sasa hivi
Tukasema tukienda navyo tutaamsha vingine.
Doto, sasa hivi upo kanisani. Je, hivyo vitu bado unatamani kuendelea kufanya shughuli za uganga au?
Sitarajii tena kuvifanya.
Ah. Kwa hiyo ukiambiwa ukavichome hivyo vitu au ukavileta utavileta.
Waliniambia nivilete.
Kwa hiyo una mpango wa kuvileta lini?
Wamesema ngoja watafute nauli ya kwenda na kunirudisha.